Chafu tunahitaji tuzikamate ili kwamba zisiwe na nafasi kwenye vijiji vyetu. Kunajua kuna watu wanateseka, wengine hawalali, wanasumbuliwa na wawangaji kwa sababu tu kuna roho ya kiwangaji. Lakini tunamshukuru Bwana ya kwamba jioni ya leo tuko mahali hapa na Yesu yuko mahali hapa. Hakuna roho ya kiwangaji tena, hakuna roho ya uchawi tena, wala ujambazi. Katika jina la Yesu tunaifuta. Na jioni ya leo majambazi wanaanza kuweka silaha chini sasa. Bwana Yesu na asifiwe. Ya kabla hatujakwenda kuombea mkutano, niombe kama yuko yeyote aliye tayari kumwamini Yesu jioni ya leo, iwe historia kwake kwamba siku ya kwanza ya mkutano kabisa kwamba ndipo nilipoamini. Inua mkono wako juu, uliye tayari kumwamini Yesu jioni ya leo. Asante sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana, mmefanya vizuri. Endelea kuinua mkono wako juu. Niombe washauri, asante sana washauri, naomba mwasaidie waje hapa mbele tuombee kwanza hao. Baada ya hapo tutaombea mkutano. Wewe uliye tayari kumwamini Yesu jioni ya leo kwa mara ya kwanza kabisa, iwe ni historia kwako kwamba mkutano kwa mara ya kwanza niliamini. Naomba washauri mchangamke. Amen. Jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi. Waleteni hapa. Amen. Mungu awabariki sana. Ninyi watu muhimu sana. Mbarikiwe sana na Bwana. Usiwe na wasiwasi, inua mkono wako juu. Wewe uliye tayari kumwamini Yesu jioni ya leo, usiwe na hofu. Kuokoka ni heshima, kuokoka ni akili nyingi, ni hekima. Amen. Njoo, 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 usiogope, njoo. Washauri msisubae washauri. Fanyeni hiyo kazi. Mungu awabariki sana. Safi sana. Safi sana. Mungu awabariki sana. Mna akili nyingi. Mungu awaongezee miaka. Mungu awape hekima na akili nyingi. Mungu awape amani kwenye miji yenu na familia zenu. Haleluya. Hebu waliookoka niombe vigelegele na nderemo. Safi sana. Askofu, tafadhali naomba uje muombe watu hawa. Mnafanya vizuri ndugu zangu, mkiwa mmeinua mikono yenu namna hii. Asante sana. Naomba mnifuate kwa maneno haya machache. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe Yesu. Damu yako Yesu inioshe, initakase. Ninakushukuru kwa sababu unanipenda na sasa nimeokoka. Kwa jina lako Yesu. Amen. Shusha mkono wako, weka kifuani, funika macho yako, askofu akuongoze kwa maombi.
Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya hawa wote walionyosha mikono yao na kuongozwa katika sala ya toba, nao wametamka kwa kinywa chao ndani ya mioyo yao Bwana, baada ya kuwa wamepokea ujumbe wa neno lako wa jioni ya leo.
Sifa na heshima zikurudie Mungu. Haleluya.
Sasa hawa wa kiume na wa kike Bwana, nao wamekiri ya kwamba Bwana ni wenye dhambi, na sasa wanakwenda kuungama dhambi zao wakiomba rehema na msamaha kutoka kwako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo.
Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uwezo, washika mkono watu wako, wafunike kwa uwezo.
Endelea kuwapa rehema na msamaha Bwana wa mbingu na nchi.
Kwa jioni ya leo, wewe uliyeacha makao mazuri mbinguni ukaja duniani kwa ajili yetu wanadamu tuliyekuwa tumefungwa na yule mwovu Ibilisi.
Mamlaka yako, asante kwa uwezo wako. Nikushukuru sana Bwana, ni Mungu mkuu mwenye mamlaka.
Hawa Bwana wameamua kumwacha shetani na kukujia Yesu Kristo uliye na uzima tele ndani yako Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, neema na uweza, mamlaka.
Washike katika mikono yako Yesu, uongoze Bwana katika maisha yao, wasirudie tena kuyatenda yale maovu waliyotembea nayo. Kwa jina la Yesu Kristo watembee na neno lako la uzima. Kwa jina lako Yesu Kristo watembee na wewe mfalme wetu uliye juu. Hata hivyo tunaomba wakawe kielelezo kizuri kwa ndugu na jamaa na majirani wote Bwana.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wengi waangalie maisha yao na kisha warejee kwako wengi kwako mfalme. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa sababu utakuwa mtawala wa maisha yao. Asante kwa sababu umekwenda kiongozi kuwa kiongozi wa maisha yao, na hali zao zitakwenda kuwa nzuri, na maisha yao Bwana yatabadilika yawe mazuri. Hata ndugu na jamaa na jirani watambue ya kwamba hakika kweli wametubu kweli kweli, e Bwana wa mbingu na nchi. Upewe sifa kwa sababu wewe ni Bwana. Asante, umesikia Yesu Mwokozi, na asante umekwenda kuwa pamoja nao. Tunakutukuza na kusifu na kushangilia kwa ajili ya haya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme ameni.